Mtazamaji, malumbano katika chama cha Jubilee yanaendelea kutokota huku mrengo wa mbunge wa Afrika Mashariki Kanini Kega ukitangaza kuwatimua katibu mkuu Jeremiah Kioni na naibu mwenyekiti David Murathe. Kega amepuuzilia mbali mkutano wa wajumbe ambao umeandaliwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta Jumatatu, akisema maamuzi yake hayatakuwa na msingi wowote. Emily Chebet anaarifu.
Vuta ni kuvute katika chama cha Jubilee inaendelea huku wanachama wanaoegemea upande wa mbunge wa EALA Kanini Kega ambao walimteua Sabina Chege kuwa mwenyekiti wa chama hicho na kumwondoa Rais Uhuru Kenyatta wiki chache zilizopita, sasa wakidai kuwatimua katibu mkuu Jeremiah Kioni na naibu mwenyekiti David Murathe kwa kukiuka sheria za chama.
Since we were put in office on the 26th of February last year, there was no NEC meeting that was done for a whole 1 year until the NEC that we did on the 10th.
Kama Murathe hatazungumza tena, Kioni atazungumza tena, watakuwa wanazungumza kama wananchi, lakini sio hata wanachama, kwa sababu kwa kizungu ikisemekana expulsion inamaanisha nini? Kuondolewa.
Kwenye hafla ya maombolezo, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alisalia kimya kuhusu mvurugano wa chama cha Jubilee, ila Kioni hakukosa cheche.
It's important to know that we have registered officials of the party as gazetted in the month of March 2022. That is the official document, is the legal document that you use when you want to know the officials of the party.
Mrengo wa Kanini Kega pia umepuuzilia mbali mkutano wa wajumbe wa Jubilee Jumatatu.
Uhuru Kenyatta hakufuata taratibu na mpangilio na sheria ya chama kuitisha mkutano huo. Kumaanisha mkutano itakayoitishwa Jumatatu ikifanyika itakuwa ni mkutano wa kisiasa, haitakuwa mkutano wa chama. Kauli yeyote itakayofanywa wakati huo itafutiliwa mbali kwa sababu haitakuwa kauli ya chama.
Our delegates meeting is on Monday, just like we had announced, and tomorrow we'll tell them the actual venue.
Tayari wajumbe kutoka Mombasa wanaunga mrengo wa Kenyatta wameanza safari ya kuelekea Nairobi kuhudhuria mkutano huo. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.